Hujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, ni na kusalimu mahali popote pale ulipo, huku nikikutakia kila la heri. Mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal ambaye uko nami, nikukaribishe karibu kuungana nami kwenye makala haya ambayo tuliweza kuandalia jioni ya siku ya leo. Nikuombe ndugu msikilizaji, usisahau kuweza kujiabone, pia uweze kulike na kupartage kwa wengine ili waweze kupata kama uliyopata. Na katika yaliyo tuliyokuandalia ni kwamba mwenzangu Thompson Mjipata Ngala William aliweza kukuandalia haya.
Tuwajielekeza huko Walungu ambako mapigano makali yaripotiwa kati ya waasi wa M23 na wapiganaji Wazalendo katika tarafa la Walungu mkoa wa Kivu ya Kusini. Kwa mujibu wa duru za viongozi ni kwamba ni tangu asubuhi walipoanza kutwangana katika kijiji cha Munzinzi kilicho kwenye umbali upatao kilomita 70 na mji wa Bukavu. Vyanzo vyetu vyaeleza wazalendo na waasi walikumbana ghafla kwenye mto mdogo wa kijiji hicho, mto ambao ni tajiri kwa madini. Vital Tumahini ni mwanaharakati wa mashirika ya kiraia pa Walungu tuliyezungumza naye muda mfupi kabla tujaingia studio.
Ni tangu asubuhi ambapo M23 na wazalendo walikutanana huko Mzinzi. Mzinzi ni village inayopatikana teritwari ya Walungu, inaangaliana nafasi wanaita Kamisisi. Kutoka Kamisi mtu anaweza ingia Bwaungu, ni karibu kilomita 70 na mji wa Bukavu. Ni hapo wametwangana tangu asubuhi. M23 na wazalendo walikutana pale juu nafasi kwanza hapa karibuni haiyapita labda juma 2 watu wanakufa pale, na le population mingi ya pale ilishatoka ikakimbia, sio kwa bamwa walienda Walungu na waza wengine walienda kama fasi fulani. Kama kulikuwa population pale ni chache, ba mingi kabisa walitokaka, lakini kwa sasa yawezekana tena M23 na wazalendo walikutana pale na ndio wakatwangana tangu asubuhi mpaka sasa kabisa. Pale risasi inaimba pale Muzinzi chini kidogo, huko himutoni yenyewe bana chimbamo madini. Bo, mimi siwe kama ni ile ndio inaleta ile fujo, lakini ni fasi kwenye wazalendo wanatokaka wanaenda M23 inafika banapigana. Ni fasi mbaya, nilipita pale si karibu juma 2 hivi, ni fasi kabisa huko boga, hakuna batu tena mzuri mzuri, ni kibaridi baridi.
Vital Tumahini tuliyezungumza naye. Jenerali Mugisha Muleke Joseph ndiye kamanda mpya wa operesheni za kivita Sokola ya kwanza huko Kivu ya Kaskazini, aliyeteuliwa na Kinshasa kuendesha mapambano katika tarafa za Beni na Lubero mkoani humo. Ni taarifa zilizohakikishwa Alhamisi hii na vyanzo vya kiserikali pia na vile vya kijeshi jimboni humo. Wakazi wamwomba kamanda mpya kuwajibika ipasavyo ili kuwapa usalama. Fredi Muhindo Mbai ni miongoni mwa wanamemba wa shirika la raia Kivu Kaskazini ambaye tumezungumza naye muda mfupi uliopita.
Tunashukuru kwa ujio ya huyu kamanda ya ndani ya Operation Sokola 1 juu ya kusaka zaidi sana ADF pamoja na M23 huko ndani ya teritware ya Lubero. Hivi anajua namna hawa waasi, yaani watu wa ADF wana masakre watu, wanachinja watu, wanaua watu, na si sana yeye gisi anafika haiko wamupya huko ndani ya teritwari ya Beni, hata ndani ya parti moja ya Mambasa. Tunataka aweze kumaliza, atumike pamoja na wakaaji na maforsi ambazo wanakutanisha. Kuna wazalendo ambao wanakuwa wote watie nguvu pamoja ili ADF iweze kuisha kabisa. Yaani tunaomba kuwe na collaboration pamoja na population pamoja na maforce zote ambazo anakutanisha ndani ya teritwari ya Beni na une partie ya teritwari ya Mambasa.
Fredi Muhindo Mbai. Wanaharakati wa haki za binadamu wanafikiri kuwa uteuzi wa Jenerali Mugisha utaleta matumaini, ila zaidi waitaka serikali kuu ya Kinshasa kuwapa askari jeshi FARDC malezi bora, mishahara na kuwatunza. Jacques Sinzera, mwanaharakati wa kutetea haki na misingi ya kibinadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa muda mfupi uliopita amezungumza na
General Mugisha ambaye ametumika sana ndani ya teritwari ya Beni kwa kuteka ADF NALU tangu zamani kwenye secteur na kwenye operation ya Sokola tangu zamani kama vile kanali, na leo kama vile amekuwa mkuu kiongozi wa Sokola 1, ataweza kujibu kwa hiyo mahitaji ya raia ambaye ni kurudi kwa usalama ndani ya jimbo la Kivu Kaskazini na ndani ya region ya Grands Lacs kwa jumla. Tunadhani ya kwamba kurudishwa kwa usalama ni kuunda jeshi ambaye ina vifaa kamili, jeshi ambaye inalipwa vizuri, na rais afanye jeshi iwe kama priorite ya government, sababu leo kama askari alipo vizuri, kama hakuna consideration kubwa kwa jeshi haitasaidia. Kikubwa wale wakuu wa jeshi waache kufanya biashara ndani ya maoperation ambaye idadi ya majeshi haijulikane, wengine jeshi wamefariki wa familia zao hawashughulikie kiserikali, na ndiyo maana tunafikiri ya kwamba serikali ikamate jambo ya askari kama vile mtoto wa kwanza wa serikali na wamtunze vizuri na wawape vitu ambavyo vinafaa. Unajua, kuachilia hiyo maandamano ya wafamilia wa jeshi wale ambao wamekimbia vita Goma, wale wa jeshi ambao wamefariki kwenye operation ya vita mapambano ndani ya mji wa Goma, serikali washughulikie na kitu, na mishahara ya wabwana hayo kama vile hiyo solde inakuliwa na wakuu viongozi Kinshasa.
Tukisalia maeneo hayo ni kwamba idadi ya watu wanaokimbia makazi yao huko Kasindi Lubiriha wilayani Beni inazidi kuongezeka. Kasindi ni kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda ambako ni zaidi ya familia 5,000 sasa ambazo zimeorodheshwa. Maiya Moto Elize ni mkahazi wa Kasindi, anazungumza akiwa kwenye mpaka wa Kongo na Uganda.
Mtani Kasindi Lubiriha kabisa, kuna siku hizi kuna uongezeko ya wakimbizi wanaoondoka katika vijiji na vitongoji mbalimbali ambavyo vimekabiliwa ama kukumbwa na uhaba wa usalama kwenye waasi wa M23 M23 wanazuru usalama wa raia. Wakimbizi wengi kulingana na matamshi ya viongozi, zaidi sana mwakilishi waliwali hapa Kasindi ameonyesha kwamba idadi nyingi ya wakimbizi ni wale ambao wanaondoka katika wilaya la Rutshuru na hata wale wanaoondoka katika wilaya la Goma na wengine wanatoka Lubero wamefika Kasindi Lubiriha, na wimbi lao yani vagi yaongezeka siku baada ya siku. Na kia kushangaza, wakimbizi hawa wanaishi vibaya, maisha ambayo yanatatanisha zaidi sana. Wale watoto wachanga wanakabiliana na magonjwa makuu, magonjwa zaidi sana ya malaria. Na kuna shirika ambalo kuna wanapewa dawa kwa bure kwa kunako vituo, lakini wale wakubwa kwanja kwa miaka 14 kupanda juu wao hawana access ama yani hawapate dawa ya bure, na wale ambao ndio ambao wanateseka zaidi sana. Hao wakimbizi wanahitaji msaada, wanahitaji msaada ya kiutu, wanahitaji pia wale wakubwa wakubwa wanaomba kwa government wasaidie, wawe pia na access, wapate dawa zaidi sana, wasio wakitunje watoto tike kwa sababu magonjwa haichague miaka ama umri.
Meya wa mji wa Uvira amepokea ofisini kwake Alhamisi hii Julai 17 kamati ya kundi kubwa ya Amka Tujenge iliyomtembelea kwa mazungumzo muhimu ya maendeleo na usalama wa mji. Elia Mayagira, mwenyekiti wa kamati hiyo, akiwa na wanamemba wa kamati yake, amesindikizwa na mkurugenzi mkuu wa Radio Le Messager du Peuple Bwana Mutere Kifara kama mshauri miongoni mwa washauri wakuu wa kundi hilo. Lengo la ziara ni kuitambulisha kamati mpya mbele ya uongozi wa mji na kwa baraza la usalama. Mapokezi ya meya wa mji Kifara Kapenda Kiki yalikuwa ya mzazi kwa mwanaye kulingana na mashauri mbalimbali waliotolea wageni wao. Haswa baraza la usalama lilishukuru wageni wao kwamba kundi ya Amka Tujenge na kipindi cha Amka Tujenge ni muhimu kwa maendeleo, ila pia ni vyema kundi kuwa makini kwa yale wanayoyatamka na kujua namna ya kuheshimu utawala. Elia Mayagira, mwenyekiti wa Amka Tujenge, anazungumza.
Ni kweli tumepokelewa leo na meya wa muji na baraza yote ya sécurité kwa ajili ya kuprésenter macivilités zetu, kujulisha meya wa muji na conseil de sécurité yote ya kwamba club ya Amka Tujenge iko pale kwa ajili ya population yote ya Uvira, kwa ajili ya maendeleo na kwa ajili pia ya demokrasia ya nchi yetu. Na ndio maana tumeenda kuwajulisha kwamba club ya Amka Tujenge iko pale, tuko pale kwa ajili ya kucollaborer, kutumika pamoja na autorités wote kwa ajili ya kuendelesha mwingine yetu ya Uvira.
Hiyo ni sauti ya Elia Mayagira, mwenyekiti wa kundi kubwa ya Amka Tujenge aliyepokewa na meya wa mji pamoja na kamati yake. Hakuna mtu yeyote au mwanamemba wa shirika la raia aliye na ruhusa ya kutangazisha habari za kivita, usalama kupitia redio, mitandao ya kijamii au kwenye chombo chochote cha habari bila idhini ya kitengo husika. Hayo yamezungumziwa Alhamisi hii wakati wa mazungumzo ya kamati ya kundi kubwa ya Amka Tujenge na Baraza la Usalama mjini Uvira. Baraza la Usalama limeonya mashirika ya kirahia na wapiga simu kwenye vipindi mbalimbali kutafuta mada zingine na kuachana na zile za kiusalama wakati huu wa hekaheka za vita vya uvamizi, kuepuka na kuwapa wahasi nafasi ya kujipiga na kujipanga vilivyo. Walio na ruhusa ya kusema siri za kivita ni wasemaji wa jeshi, wasemaji wa wazalendo na idara zingine zinazohusika. Kundi kubwa la Amka Tujenge limepokea vema onyo na shauri la mamlaka kwa kuimarisha usalama. Mwenyekiti Elia Mayagira alisikia shauri hilo kwa masikio yake mawili mwenyewe na hapa anadondoa.
Unajua kwamba sisi ambao tunaita kwenye radio na kuma réseaux sociaux na club yetu, kama jinsi mnajua, iko pale kwa ajili ya bonne gouvernance, wametushauria ya kwamba kuko vitu ambavyo tunapaswa kuwa nasema ku radio na ambavyo hatupaswi kuwa nasema. Par exemple, vitu ambavyo vinahusika na usalama. Haiko kila kitu kia usalama ambacho tunapaswa kuwa nasema ku radio. Wakati mnapata kitu ni kuchuja kwanza, kuangalia, je, hiki kitu ni kia kusema kuétaler ku radio wala hapana. Et surtout vitu vyenye vinahusika na nchi kama vile ya usalama, kama vile vita, vile vitu ya vile sio vitu vya kusema, paske mnajua ya kwamba ennemi iko karibu yetu. Wakati tunasema vitu ya vile na adui mahali anapatikana iko natusikiliza, kunasikia kila kitu, na si vizuri kuviétaler ku radio kwa ajili ya kupatia adui ile mastratégies yote ya nchi. Ilikuwa prévu tupokelewe pia na mwingine kiongozi, ni kiongozi ambaye anasimamia province yetu ya Sud Kivu, naye ni gouverneur, lakini kwa ajili ya macontretemps havikuwezekana tukupokelewa naye kwa kuwa tumekuta ya kwamba iko na audience mingi sana na watu ambao walikuwa namsubiria kumuona walikuwa wengi, na vikatuma ya kwamba kwa siku ya leo tusipokelewe pamoja na yeye. Tunategemea ya kwamba juma ijayo tutapokelewa pia na gouverneur mwenyewe, kwa kuwa ni vizuri pia tumuone kumjulisha ya kwamba club ya Amka Tujenge iko pale na tunaomba collaboration entre wa autorité provinciale pamoja pia na club yetu Amka Tujenge.
Elia Mayagira. Baraza la kiusalama jimboni Kivu ya Kusini limeendesha kikao kupangilia namna ya kuendelea kwa zoezi la kuorozesha vijana wazalendo wanaolisaidia jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika vita dhidi ya uasi wa M23. Kikao kilifanyika kwenye ofisi ya gavana wa mkoa wa Jumatano Julai 16. Kikao kilichoongozwa na liwali kilibuni mipango itakayosaidia wazalendo kufanya kazi zao vizuri, vyanzo vyetu vimesema. Huyu hapa Profesa Daktari Jean-Jacques Purusi, gavana wa Kivu ya Kusini.
Na encouragement alituambia muendeleshe na ile processus ya enregistrement kusudi tuye tuko na bangapi na tuye gisi tunaweza kuwa na basaidia. Armée inaisha maliza ile processus na province nayo inaisha anza yayo, na ndugu wetu wa VDP, wa Volontaire pour la Défense de la Patrie, na bandugu yetu donc aba wazalendo tunabapigia aksanti sana. Tulijimettre d'accord si bote kama coordination tutairenforcer ikuwe pluriel, hein, kusudi composante mbalimbali zijiretrouve mu processus ya coordination na batatumika pamoja na équipe ya encodage yenye nafanya ile enregistrement. Na nikusema kama basidanganye gizi ennemi kwa napitisha so biko bana dégarnir front, hapana. Biko wanapigana vita, banaendelesha kazi yao, siku wanarudia sasa banakuwa remplacer bale wanatoka vita banaweza kuwa enregistrer. Na ingine effort ni kufata ba acteur kwenye biko ba enregistrer, na ili ni kufanya effort ya kuaméliorer condition yao ya maisha kusudi wapate chakula bien, wapate vifaa na wafe kazi mzuri. Na haba ni ba héros biko wanapigania nchi, na tutaendelea vile na kuwaunga. Ni kusema mu nchi inabidi basaidie navo kusudi wapate chakula, wapate vifaa, wapate moyen kiloko ya kuishi amo, na kwa kujua vile kwa kufika kwa ile niveau il faut tuna wanakuwa enregistré, wanakuwa tracé.
Ni Jean-Jacques Purusi, gavana wa Kivu ya Kusini Mashariki mwa DRC, kuorodhesha vitengo na watu ambao wanatumika kuhusu usalama, kazi zao na viwango vyao vya Matumaini ni moja mwa kazi zilizofanywa na washiriki kwenye kikao cha siku 2 kilichoendeshwa nalo shirika la Search for Common Ground mjini Uvira. Kikao hichi kimeendeshwa ndani ya ukumbi wa mikutano wa Hotel Suzana Pakimanga. Walioendesha kikao hicho wataja kwamba kazi hizi zitasaidia watumishi wao na mradi wao wa utafiti kwenda kwa hatua nyingine. Kazi hizi zimewakusanya wahudhuriaji toka tabaka mbalimbali za Uvira, mkiwemo shirika za kiraia, vyombo vya habari, wawakilishi wa viongozi wa jamii na kadhalika. Mradi huo unaendeshwa kunako jimbo la Kivu ya Kusini na Tanganyika. Bisimwa Sinderi, mbunge wa Kivu ya Kusini tokea tarafa la Uvira, amewasilisha ofisini kwa gavana Alhamisi hii barua ya kuonyesha huzuni kwa ukosefu wa vitengo mbalimbali vya kisheria katika tarafa za Uvira na Fizi. Mbunge huyo amesema kwamba vitengo hivyo ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya mji na kwa kutengeneza wananchi. Barua yake imepokewa vyema na gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini. Kikao cha waandishi wa habari kitaendeshwa kesho Ijumaa kwa lengo la kuongeza mbinu za kutoa habari muhimu za uchuuzi wa mipakani na ushirikishwaji wa kikanda mjini Uvira. Mkutano huo utaendeshwa na Umoja wa Waandishi wa Habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo UNPC, kitengo au tawi la Uvira na Fizi, na ni katika tu mpango wa mradi wa kurahisisha uchuuzi katika ukanda wa maziwa makuu. Kwa upande wake, kiongozi wa UNPC Uvira Fizi, kikao hicho kitawapa fursa wapashaji wa habari kuzungumzia kuhusu vigezo vinavyoweza na kuelekea uchuuzi wa mipakani.